Yuboxtv.
Simba pamoja na mkuu wa chuo cha ustawi wa jamii. Naomba nitambulishe wachache ambao hawajatambulishwa na katibu mkuu wa wizara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue kwamba hapa pia tunaye mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Mpogolo. Tunaye pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saadi Mtambule. Tunaye pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke ndugu yetu Mheshimiwa Sixtus Mapunda. Tunaye pia mganga mkuu wa mkoa na ambaye pia amefanya kazi ya kumwakilisha RAS. Kipekee kabisa naomba utambue pia tunao wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, na hapa yupo katibu mwenezi wa CCM wa mkoa wetu wa Dar es Salaam ndugu Ali Bananga. Naomba pia Mheshimiwa Waziri Mkuu utambue kuwa tunaye mstahiki meya wa jiji Mheshimiwa Omar Kumbilamoto. Naomba pia Mheshimiwa Waziri Mkuu utambue pia kwamba tunaye mkurugenzi wa manispaa ya Temeke ndugu Elifuraha Maberia. Lakini vile vile tunaye afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam na maafisa ustawi pia kutoka wilaya zote. Lakini pia tunaye mwakilishi wa polisi kutoka chuo cha polisi Dar es Salaam. Tunao viongozi wa dini. Tunao uwakilishi pia wa wazee wa Dar es Salaam wa baraza la wazee wetu Dar es Salaam. Tunao pia viongozi wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu na wanachama wao kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naweza kuwa nimewasahau wachache, utambulisho wetu pia utaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo furaha sana kuwa na wewe hapa leo. Mkoa wetu wa Dar es Salaam uko salama, na hasa wakati huu ambao tunajiandaa na sherehe mbalimbali. Kila mwaka tumezoea kuimarisha ulinzi, lakini mwaka huu tumeimarisha utambuzi. Kwa hiyo askari wengi tumewapa likizo waende wakapumzike, kwa sababu tunaamini Watanzania wengi sasa wanajitambua. Kwa hiyo tulichokifanya mwaka huu tumeimarisha zaidi utambuzi, na hatutegemei kwamba kuna jambo lolote litatokea. Basi likitokea litakuwa limepita kwenye utambuzi huo huo wa kufanya makosa. Lakini zaidi pia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niweke wazi jambo moja. Pale chuo cha ustawi wa jamii kuna eneo fulani pale karibu na baa moja moja hivi, kwa miaka mingi sana palikuwa pana dada poa wengi, na watu wengi walidhani ni wanafunzi wa chuo cha ustawi wa jamii. Lakini naomba nitangaze leo kwamba wale wote waliokuwa kwenye maeneo hayo hawakuwa wanafunzi wa chuo cha ustawi wa jamii. Chuo cha ustawi wa jamii kwa mkoa wa Dar es Salaam ni miongoni mwa taasisi zenye heshima ya juu sana na ambazo tunaamini product zake zitakuwa pia na tija na mchango mkubwa kwa makuzi ya maendeleo ya mkoa na nchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa chuo na taasisi hiyo kwa ujumla, pamoja na ninyi ambao ndio product ya chuo hicho, tumpigie makofi mengi sana. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nishukuru sana pia ushirikiano mkubwa ambao anautoa ndugu yetu Mheshimiwa Dorothy Gwajima, ambao pia anautoa kwetu kama viongozi wa mkoa katika masuala mengi pia yanayohusiana na masuala ya ustawi wa jamii kwa upana wake. Kwa hiyo tumpigie pia makofi Mheshimiwa Waziri Gwajima kwa ushirikiano wake mkubwa kwetu ambao anaendelea kuutoa. Na baada ya kusema haya, nashukuruni sana na naendelea kuwakaribisha tena katika mkoa wetu. Mkoa uko salama sana, na yoyote ambaye anaendelea kulalamika kwamba mkoa huu labda una mambo mengi, una foleni nyingi, tafadhali, kuna vijiji vingi bado havijajaa, unaweza ukahamia huko mkoa ukauacha ukiwa na nafasi nzuri. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni wetu rasmi, nilisema Chalamila lazima atakuja na kitu tu. Maana juzi kwanza hii ya nani Hii ya chuo chetu cha ustawi wa jamii na wale jamaa zetu wale aliowataja. Ukikaa karibu na motoni watu watajua kwamba wewe ni sehemu ya watu wa motoni. Kwa hiyo leo ufafanuzi huu umeufanyia utafiti kama Mawa alivyosema, no research no right to speak. Tumpe makofi mengi sana. Lakini juzi alinifurahisha pia alipokuwa anazungumza habari ya mafuriko, akasema nyie watu wa mabondeni muondoke. Sasa kama hamtaki kuondoka, mimi hamtaniona, ngoja maji yaje tutazungumza nayo, mimi sitakuja huko. Huyo ndio Chalamila, tumpe makofi mengi sana sana.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.